Wimbo wa Meja Kunta ambao unaitwa Hassani na hii ni remix aliyowashirikisha Mabantu pamoja na Chid Beenz umeondolewa YouTube, na Meja Kunta ameweka wazi kwamba sababu kubwa iliyofanya waondoe wimbo huo ni BASATA, kwa sababu waliona wimbo huo hauna maadili, na kiukweli tangu wimbo huo umetoka, nadhani umetoka juzi, watu wengi mtandaoni wakawa wanazungumza nao hii kitu lazima BASATA watakaa kimya, wataipiga stop. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kimetokea. Meja Kunta ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story kwamba hello mashabiki zangu pendwa, tunapenda kutoa taarifa ya kuwa tumelazimika kuushusha wimbo wetu pendwa Hassani nilioshirikiana na wasanii wenzangu Mabantu na Chid Beenz kwenye baadhi ya majukwaa yetu ya kuuzia muziki ya kidigitali, digital platforms, kwa kuweza kupokea simu kutoka kwa mlezi wetu kwenye muziki Baraza la Sanaa BASATA na kuomba kuwasili siku ya Jumatatu. Nikiwa kama Mtanzania na mwanamuziki mwenye kupenda na kujenga maendeleo chanya kwenye tasnia yetu, kama Mungu atatupa afya njema na kuamka salama, nitafika bila kukosa. Ili kujua kama kuna changamoto yoyote, nipo tayari kutoa ushirikiano kwa maslahi mazima ya tasnia na taifa letu, and kwa lolote nitatoa taarifa. Asanteni. So ndo hivyo, wimbo umeshushwa kwenye platform za kidigitali tayari kwa amri ya BASATA ambao wameona wimbo huu hauna maadili. Obviously ndo sababu kubwa ambayo imewafanya wampigie simu Meja Kunta na kumuita afike ofisini Jumatatu, lakini wakati huo huo wimbo huu uondolewe kwenye mitandao hiyo ya kidigitali. Ni ngoma ambayo ilishaanza kutrend sana huku mtandaoni, watu wengi wakikata vipande, wakiongea mambo mengi sana. Namna ambavyo wamewasilisha yale maisha ya Uswahilini na walivyoyaimba humu ndani. Kiukweli ni matukio ambayo yanatokea, lakini lugha ambazo pengine zimetumika, naweza nikasema hivyo, watu wengi wamekuwa wanaona kama zilikuwa zina ukakasi. So sijui BASATA watasemaje, lakini nimesema haya kwa mujibu wa wengi ambao wameongea huko mtandaoni. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kusubscribe hapa SnS, lakini pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.